Kwanza nataka nifahamu kitu ambacho umekuwa ukikizungumza kwenye mitandao baada ya video zako kuwa zinasambaa kwa kasi kubwa sana, imekupa umaarufu au kuna kitu unakiona kama kinakuharibia hivi kutokana na jina ambalo linaanza na mchungaji?
Hapana, mchungaji ni taaluma, wakati mwingine au huduma.
Mm.
Kwa hiyo haiwezi kuniharibia.
Mm.
Mimi ni Mtanzania.
Mm.
Utanzania kwanza, uchungaji baadaye.
Okay.
Hazaliwi mtu mchungaji.
Mm.
Hazaliwi daktari. Hizo ni nafasi tu, ni majina kwa ajili ya huduma ambayo unaifanya.
Okay.
Kwa ni vizuri wakianza kuniita mchungaji, hata kama ninakosea, lakini jina la uchungaji haliwezi kuondoka.
Mm.
Ndio maana shetani hatuwezi kumpa jina lingine.
Okay. Mm.
Hata kama anafanyia watu mabaya duniani, jina lake linabaki pale pale, shetani.
Okay.
Ni jina lake la umaarufu shetani.
Ule umaarufu.
Wengine watamuita jina lolote shetani, wengine si watamuita joka hilo, lakini bado jina lake linatangulia la huduma yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi mchungaji ni jina la huduma.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hainipi shida.
Kuna sawa. Kuna watu ambao wanakutukana.
Ndio maoni yao, sio matusi, maoni yao, ila kwa njia ya matusi.
Mm.
Kila mtu anapeleka maoni yake kwa njia tofauti. Mwingine kwa kunyamaza, mwingine kwa ukali, mwingine kwa upole, mwingine kwa kukunja uso tu asemi neno, mwingine kwa matusi.
Mm. Mm.
Yale sio matusi, yale maoni yao.
Okay. Okay. Sawa. Nataka kufahamu mtu anaweza kupima mafanikio yake kwa pesa au kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikamfanya mtu akapima mafanikio yake?
Sisi maandiko, Biblia inasema katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 inasema hivi, Yohana anamwandikia kijana wake Gayo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu, mambo yote ni mambo matatu.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza kufanikiwa kiroho.
Mm.
Mafanikio ya kiroho ni muhimu sana. Kama una fedha, una mali, lakini hali ya kiroho mbaya, ndio watu wanaojiua, wanajinyonga, wanaenda kutafuta ushirikina, wanafarakana, watu wanaishi maisha mazuri lakini hawana amani.
Mm.
Jambo la kiroho la kwanza, nafasi ya Mungu kwenye moyo wa mtu ndio fanikio la kwanza.
Okay.
Na hata Biblia inaandika katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa.
Mm. Okay.
Hayo yapo. Mafanikio ya kwanza ni ya kiroho, nafasi ya Mungu.
Mm.
Fanikio la pili ambalo Yohana anasema ni fanikio la nafsi, yani ile hali ya ndani. Hakuna maumivu, hakuna uchungu.
Mm.
Unaweza kuwa na mali lakini bado una uchungu, una maumivu, una msongo, hivyo vyote havipo. Mafanikio ya tatu ni afya. Kwa hiyo hayo ni muhimu, alafu vingine vifuate. Hata uwe na mali vipi, afya yako mbovu ni shida kweli.
Mm.
Kwa hiyo afya naye ni muhimu sana.
Mm.
Tunahitaji afya, afya katika hali ya mwanadamu.
Mm.
Furaha ya mwanadamu kuwa na afya, sio kuwa na mali.
Okay.
Unaweza kuwa na mali lakini umelala ICU na una mabilioni kwenye benki, haiwezi kukuinua pale ulipolala.
Kweli kabisa.
Lakini mtu hana chochote lakini afya yake nzuri, afya ni muhimu. Ndio maana nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Afya ni muhimu. Mm.
Ukifanikiwa kiroho tu, kimwili tabu au afya tabu, ni ngumu sana. Ni rahisi kushawishika kama afya yako iko vibaya. Usione watu wanahangaika kwenye makanisa, shida wengine ni afya.
Mm.
Afya ikiguswa sio mchezo. Kwa hiyo mafanikio muhimu sana nafasi ya Mungu, mafanikio muhimu sana afya ya mwanadamu.
Sio pesa.
Ndio maana serikali zinajenga hospitali makubwa, hawajengi maeneo ya kwenda kuchota hela wananchi.
Mm. Okay.
Unaenda ukapone kwanza, uwe na nguvu, uwe na afya, alafu unafanya kazi unapata hela.
Okay, kwa hiyo tuiweke vizuri. Watu wasihangaikie sana pesa.
Fedha ni muhimu, fedha ni jawabu ya mambo yote, lakini kwanza afya ni muhimu zaidi.
Okay.
Huwezi kupata fedha kama afya yako mbovu, umelala kitandani, fedha hamna.
Mm.
Afya mbovu ni hatari sana. Ndio maana watu wanagharamia hata kwenda India, wanaenda wapi?
Sawa.
Hawaendi India kutafuta hela.
Mm.
Wanaenda India kutafuta afya, kupambana na afya zao, na wanatoa hizo fedha.
Kuhangaikia afya zao.
Wanatoa fedha kuitafuta afya.
Okay.
Kwanza afya, kwanza Mungu, alafu fedha baadaye.
Mm.
Unaweza kama una Mungu na fedha unaangamia. Mimi nimeishi na vijana wengi waliokuwa na fedha, wanachimba dhahabu, wamekufa mapema, fedha za ujanani.
Mm. Mm.
Nafasi ya Mungu haipo. Wengine wameendesha magari wamelewa, wamekufa.
Mm.
Wengine wamekula gongo kwa mashindano wamekufa, wamejiunga na bando la gongo, wana kifurushi cha gongo.
Mm.
Wengine wamehangaika na wanawake, wamepata magonjwa, wamefutika duniani.
Mm.
Kwanza Mungu, afya, alafu fedha inafuata na mali inafuata.
Sawa, kwa maana hiyo mchungaji Hananja, kwa tafsiri hiyo tunaweza tukauwekaje sasa umaskini? Kwa sababu watu wamekuwa wakilia ni maskini, lakini wana afya nzuri, wanaishi vizuri, hawana matatizo, lakini kuna watu ambao ni matajiri wanaenda India kuhangaikia afya zao. So tunaweza tukaiwekaje hii kwa mtu ambaye anasema mimi ni maskini?
Umaskini wakati mwingine una tafsiri nyingi.
Mm.
Tafsiri mojawapo ni hali ya kutosheleza kwa kipato, yaani mahitaji muhimu matatu ya mwanadamu: Chakula, mavazi na malazi.
Mm.
Ndio maana Suleiman katika Mithali sura ya 31 anazungumza kabisa kwenye mstari wa 8 na wa 9.
Mm.
Anasema usinipe utajiri nikaja kukukana, na usinipe umaskini nikaiba.
Mm.
Unipe chakula cha kunitosha. Pia anaandika vizuri sana Paulo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Mm.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9 anasema lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 anasema maana shida moja ya mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wakisemana nayo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi.
Mm.
Wakati mwingine umaskini tunauangalia katika hali gani? Ukiwa na afya nzuri wewe sio maskini. Ile kama utoshelezi pia chakula, mahitaji yako muhimu matatu ndio ule umaskini.
Mm.
Lakini kama unatoshelezwa chakula, mavazi na malazi na una afya njema, huo sio umaskini.
Huo sio umaskini.
Kwa hiyo kuna aina mbili za umaskini. Kuna umaskini wa kipato, huna utoshelevu katika mahitaji yako muhimu. Lakini kuna umaskini wa fikra.
Mm. Okay.
Afya unayo, nguvu unazo, ardhi ipo, ndio hapo unahitaji ukombozi wa fikra. Hiyo sisi kwenye maandiko tunaita roho ya umaskini.
Okay.
Ardhi ipo, kila kitu kipo, lakini una roho ya umaskini. Fikra yako haijakombolewa.
Mm.
Upande ujana wote uzee.
Upande ujana?
Wote uzee. Watu wamepanda miti vijana saizi wanavuna mbao Njombe huko. Watu wamepanda maparachichi kwa kukomaa wenyewe.
Okay.
Sio mtaji.
Mm.
Mtaji ni ile nguvu na afya ulionayo. Ndio mtaji wa kwanza. Mungu alimweka Adamu na Eva bustani Eden akamwambia itunze bustani. Hakumpa hata hela. Mungu hakutengeneza hela.
Mm.
Lakini afya yako na nguvu yako ndio mtaji mkubwa. Wakati fulani rais wa awamu ya ngapi ya tatu, Benjamin Mkapa alisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Watu wakakejeli, lakini ndio ukweli wenyewe. Una afya, una nguvu. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne. Jambo la kwanza anawekeza jambo la kiroho. Jambo lolote baya unataka kufanya, kengele inapiga, roho ya Mungu hakuachi. Hata ukiwa mwizi, sauti ya Mungu inasema nawe. Hii ni hatari.
Mm. Mm.
Uwekezaji wa kwanza. Uwekezaji wa pili, akili. Kuwa maskini au kuwa tajiri sio mpango wa Mungu.
Mm.
Hatukutumia vizuri akili zetu ujue. Kila kitu kipo Mungu ametuwekea. Kila kitu kipo. Unaweza kupanda ufuta hapa miezi mitatu tu unasubiri. Na unajituma, unajitesa. Baada ya miezi mitatu unapata hela nyingi ujue. Unapanda alizeti miezi michache unajificha porini.
Mm.
Mimi anajificha nachimba dhahabu. Nachimba mahali ambapo sijui kitatoka nini. Lakini unapambana kwa sababu nguvu ninazo, afya ninayo.
Mm.
Ndio upande ujana wote uzee.
Okay.
Fahari ya vijana ni nguvu zao. Umaskini wakati mwingine kuna umaskini wa fikra, ukombozi wa fikra.
Okay.
Nchi za Kiafrika wakati mwingine tuna kila kitu, lakini fikra, wenzetu wanakuja wenye fikra iliyokombolewa, wanavuna mali zetu, wanaondoka nazo. Kwa hiyo umaskini uko aina mbili, utoshelevu, kutotoshelezwa mahitaji muhimu matatu, ule ufukara.
Mm. Mm.
Lakini umaskini wa fikra, roho ya umaskini. Una kila kitu, una ng'ombe karibu 1000, unalala kijumba cha nyasi. Ukombozi wa fikra unahitajika. Una magari mabovu uuzi, unang'ang'ana nayo, tukujaza mafuta, unatengeneza kila siku, unakuwa kama umeoa wake wengi, magari mabovu.
Okay. Mm.
Uza ubaki na hata moja au mawili. Yote wewe hutaki, unang'ang'ana na ili watu wakuone una magari. Kuna watu wana mang'ombe mpaka wanashangaa, nyumba anayolala yuko maskini, hali ng'ombe mpaka afe.
Okay.
Anahitaji ukombozi wa fikra. Mtu hali kuku mpaka aje mgeni.
Sawa.
Ukombozi wa fikra. Na kuku kibao, kija mgeni watoto wanajua leo tunakula kuku kwa sababu amekuja mgeni. Kwa hiyo watoto wanaombea mgeni aje. Huo ni ukombozi wa fikra, unahitaji ukombozi wa fikra, sio mali.
Mgeni aje. Okay.
Hata ukimpa fedha mtu anaona kuwa maskini. Sasa mtu ana ng'ombe 1000, nyumba anayolala utashangaa, nguo anayovaa shuka, japokuwa ndio utamaduni. Lakini unamuona kabisa, ukimwangalia kwa wazi unamuona maskini. Lakini ukombozi wa fikra.
Okay. Sawa, hapo kwenye umaskini watu wengi sana vijana wamekuwa wakishindwa kufikia hatua ya kufunga ndoa kwa sababu wanaamini nitafute kwanza pesa alafu baadaye ndo niweze kutafuta mtu sahihi wa kuishi naye. Ni sahihi pia mtu kutafuta kwanza pesa ili baadaye aje kuishi na mtu, kwa sababu tayari tumeshafafanua umaskini ni nini.
Na sasa kutafuta, mimi nimesema fedha sio mbaya, lakini sio kipaumbele kwanza, kwa sababu huoi fedha.
Mm.
Ukitaka kuoa fedha kaoe benki. Au kaoe ATM ndio unaoa fedha au unaolewa.
Mm.
Mnaanza maisha taratibu. Sisi kuku wa kienyeji, rafiki yangu, ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Babu yangu amepekua, hana kitu. Na mimi nimepekua, baba amepekua, na mimi napekua.
Mm.
Kwa hiyo lazima tupambane wote kwa pamoja. Ukitanguliza fedha na umri kama umefika kuoa unaoa, mnapambana pamoja. Tatizo sio kiwango fedha, tatizo nidhamu ya fedha. Watu wengi vijana hela fedha wanapata, lakini hawana nidhamu ya fedha. Wana shauku ya kufanikiwa.
Mm.
Fedha inahitaji nidhamu.
Fedha ndogo ndogo hiyo, mkiwa na nidhamu, mkiwa na amani pamoja, baraka zinatokana na amani, sio fedha.
Mm.
Watu wana fedha lakini hawana amani, hakuna baraka ndani yao.
Okay.
Kwa hiyo jambo la msingi hasa kabisa kweli kijana ajiandae, kwa sababu anajiandaa kutunza familia.
Mm.
Familia inaongezeka, majukumu yanaongezeka, awe na fedha.
Mm.
Lakini sio kwamba ndio kipaumbele. Fedha sio msingi wa maendeleo. Mwalimu Nyerere alisema kazi.
Mm.
Kifanya kazi kwa juhudi, fedha itapatikana tu, na mkiwa pamoja mkaelewana.
Mm.
Yanayotengeneza maisha kwenye ndoa ni maelewano. Kama hakuna maelewano, hakuna mawasiliano, hata mwe na mabilioni, maisha yenu yatakuwa hoi tu ya kimaskini.
Mm.
Walao wanakuwa wengi. Suleiman anaandika katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, mali ikiongezeka walao nao huongezeka.
Mm.
Kuna watu wana fedha kweli, lakini walao wengi, wasichana kibao, utafikiri yeye vikoba. Unafikiri anarudisha marejesho. Mara watu wabao wanakula hela, mara anakula kuku wa mazinga umbwe mitaani, analipia kodi ya nyumba watu wengi. Sio tatizo pale, sio fedha.
Mm.
Tatizo kwenye familia hakuna mawasiliano.
Hakuna
Natamani vijana muwe na uwezo wa kifedha, vijana muwe na uwezo wa kiuchumi, lakini sio msingi wa kwanza wa maendeleo.
Mm.
Msingi wa kwanza wa maendeleo ni amani, masikilizano na maelewano. Kuna watu wanaishi kwenye nyumba fedha zipo, lakini wanatamani kuondoka. Kuna watu wamejinyonga na fedha wanazo.
Okay.
Kuna wanawake wamekimbia majumba ya ghorofa na magari makubwa ya kutisha.
Yeah, sure. Mm.
Wanapakiana kwenye gari wala hawazungumzi, utafikiri wana mashindano ya kununa. Lakini watu wana fedha. Wazazi wetu walitulea mpaka tumefikia utu uzima hivi.
Mm.
Wametulisha wakati mwingine miogo tu na ulezi tu, na ndizi tu na mbaraga.
Mm. Mm.
Tumekula hivyo na makatapela, maparachichi tumekula. Tumekuwa hawakuwa na fedha nyingi, lakini waliishi kwa amani, kwa furaha na maelewano na mawasiliano.
Kwa amani. Okay, sawa.
Mkielewana Mungu anaamuru baraka.
Mm.
Ila umri wa kuoa ukifika unaoa, mtaelewana. Tafuta mtu mnaelewana kwanza. Kwa sababu mtu wa fedha, ukitaka fedha nenda kaoe kwenye fedha huko.
Mm.
Lakini oa pia mtu mnafanana.
Sawa.
Unaenda kuoa watu wote wakifika wana maplado, wewe hataguta huna. Utajiona mnyonge juu. Oana na watu mnafanana kidogo mwanzo wote. Hatusemi tuwaogope matajiri, lakini kuna kufanana pia.
Mwanzo. Mm.
Utafadhaika kama kijana. Wote wamefika wana plado.
Wanasema Mungu atakupa wa kufanana naye.
Watakutuma turubai tu. Kama vile kama sio mkwe wao sio. Maana utaonekana kutuma turubai sio mbaya, lakini oa katika mazingira mnaofanana fanana kidogo.
Sio mbaya. Angalau.
Sasa wewe hata baiskeli una watu wanarusha hata ndege, utapata tabu kidogo, utafadhaika mwenyewe. Hawatakuona vibaya, lakini mwenyewe utapata kufadhaika.
Sawa. Mchungaji Hananja, hili ni swali kwa ajili ya vijana. Vijana wengi wanasema wanawake warembo sio wa kuolewa kwa sababu watakusumbua kwenye familia.
Huo ni mtazamo tu. Sasa warembo wako wapi na wabaya wako wapi? Urembo ni wewe mwenyewe unatafsiri. Unayemuona wewe ana sura ya babu yake, mwenzio anamuona mzuri. Urembo unatafsiri mwenyewe wewe.
Okay.
Kwa hiyo hapa hakuna cha mwanamke mrembo na mwanamke mbaya. Wewe unamuona kuna mwingine anapenda mwanamke mwenye mtindi mkubwa, wewe unaweza kuona mtindi mkubwa haufai, kumbe mwenzio ana enjoy na mtindi.
Ana enjoy.
Na mtindi mkubwa ana enjoy. Kuna watu wanafanya operation waongezeke mtindi mkubwa. Kila mtu ana chaguo lake na urembo anao mwenyewe.
Okay.
Hawa wanaojipamba, wanawake wanaojipamba sio warembo. Mrembo anazaliwa, mzuri anazaliwa. Uzuri ni wa kuzaliwa nao.
Mm.
Ila urembo wa mapambo. Hawa wanajipamba pamba ndio wanasumbua. Sababu anapaka uso wake rangi, wewe utapia anapaka nyumba rangi kila wakati.
Wanasumbua.
Kwa hiyo wazazi wa babu yetu na bibi zetu walioana, hakuna wanja lipstick wala makeup wala nini, hamna, nao wameoana. Sasa tumezaliwa.
Wameoana.
Kwa hiyo uzuri ni kitu kingine na urembo kitu kingine.
Mm.
Urembo mapambo, kujikwatua kwatua, mara umekataa nywele zako, umevaa wigi kama mzungu, wazungu wanatucheka ujue. Watu wangalia wanatuona hamna akili yao ujue.
Mm.
Baadhi wenyewe hatujui ujue. Mara umeweka kope, makope makubwa, unatia ugonjwa macho bila kujua.
Mm.
Wewe mwenyewe hujiamini, watu wanakutaka hivyo hivyo ulivyo. Kuna mtu anakutaka hata mwenyewe ukijiona mbaya, na ukifika mahali mwenyewe ukijiona mbaya ujue una afya ya akili. Mimi hapa nilipo nikiangalia kwenye kioo najiona super handsome babu. Sasa wewe mwenyewe unafika mahali unajiona mbaya mpaka ujipapatue, uvae simu hii, uvae huko, akili imepungua ujue. Hao ndio wanaosumbua. Lakini wazuri, wewe uzuri unatafsiri mwenyewe kwenye ubongo wako. Yule ambaye wewe ambaye unamuona huyu mbaya na sura marehemu babu yake, mimi namuona bonge la binti, bonge la demu, na bonge la mwanamke piskali.
We mwenyewe kwanza. Mm.
Kila mtu ana mke wake. Mwingine unaweza kabisa kwa nini wameoana? Mwenzio anazimia kwake. Mwanamke kama amelamba ndimu, lakini mtu anaye tu. Mnaimba anamelemeta, anamelemeta haonekani. Hiyo ule uzuri unatafsiri mwenyewe, ila urembo una matatizo urembo. Ndio kujikwatua warembo, mara amefanya hivi, mara yani ana gharama ya kujipamba kuliko gharama ya kujenga kulipa ada kwa mwaka ya kujipamba.
Mm. Okay.
Kila wakati sura imebadilishwa. Kutojiamini ujue kwenye psychology.
Hatukatai mwanamke asijipambe. Hata Biblia inasema hivyo kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mm. Mm.
Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekuwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mume. Kujipamba ni vizuri, lakini usipitilize.
Mm.
Usijipambe kama unapaka nyumba rangi. Jipambe kwa kiasi, ila uzuri unao mwenyewe.
Okay.
Wasiwasi wako tu, ujiamini. Wewe unataabika na watu kama ujiamini, na watu hawakuamini, watu wana akili. Kuwa hivyo hivyo ulivyo na watu wanakutaka hivyo hivyo ulivyo. Kwa sababu mtu haoi sura, anaoa mke.
Okay.
Sura baadaye itaisha. Mimi hapa hawezi kuolewa na sura. Baadaye meno yatang'oka haya, lakini bado nipo mume pale pale. Kungoka kwa meno hakuondoi mume huyo.
Okay. Sawa.
Hatubaki vile vile rafiki yangu.
Mm.
Jipambe ufanyeje? Baadaye uso unagoma hata ukijipamba vipi.
Mm.
Mwisho watu watakuona kituko. Kama unaenda kwenye maonyesho au maigizo juu.
Sawa sawa Hananja. Tumezungumza hapo kuhusiana na urembo na uzuri na umetoa tafsiri kwamba akili yako wewe ndo itakuambia wewe ni wa aina gani. Kumekuwa kuna matukio mengi sana kwenye mahusiano. Wengi sana sasa hivi wa kike, sio jinsia ya kiume wala sio jinsia ya kike. Wamekuwa kuna matukio ya watu kujiua kutokana na mapenzi. Kama mtumishi wa Mungu, kuna kitu gani haswa ambacho kinaweza kikawa neno lako linaweza likabadilisha labda mtazamo wa watu kujiua kwa sababu labda kasalitiwa au kasaliti?
Ulimbukeni wakati mwingine unajua.
Mm.
Hakuna jambo jipya. Wanawake ndio wale wale. Unafikiri wewe ndio mara ya kwanza kumuona mtu mzima kabisa?
Mm.
Sasa hivi wasichana wanatoka nje. Mnahemuka, ulimbukeni tu.
Eh?
Ulimbukeni wa wanawake. Yaani wewe unakufa kwa ajili ya mwanamke au unamuoa mwanamke kwa ajili amekukataa. Wanawake kibao juu.
Mm.
Wengi tu. Sasa wewe ni ulimbukeni wakati mwingine unajua.
Mchungaji, lakini moyo.
Moyo wa kupenda ulimbukeni unapitiliza. Unajua kuna kupenda hapo na ulimbukeni. Kwa hiyo na hapa panahitajika mafundisho sana kwamba hakuna mtu mkamilifu.
Mm. Mm.
Hata wewe unayemuoa ana mapungufu yake na wewe una mapungufu yake.
Mm.
Ndio maana tunakaa pamoja kurekebisha mapungufu.
Mm.
Hakuna aliye mkamilifu. Na alafu shida hakuna mafundisho tangu mapema hayo. Watu wanakutana tu kama nyau, jua nyau wanaoana wala hajui kama ana mke. Na hajui kama amevaa pete yake ana mke pia nyau.
Mm.
Kwa hiyo wanakutana wenyewe.
Mm.
Zamani kulikuwa na mafundisho, tunakaa tunawafundisha. Mnayemuoa hajakamilika na unamuoa ukoo gani? Unamuoa kutoka wapi? Unajua afya yake ya akili. Siku hizi vijana wanakula bange sana. Wanajiunga na ndumu anaoa. Kwa hiyo wakati mwingine bangi yake inamwamrisha chinja huyo akikuudhi, unajua.
Okay.
Lakini pia tunaanza kupendana kabla ya kufahamiana.
Tunaanza kupendana?
Kupendana kabla ya kufahamiana, hiyo ndio shida. Umfahamu mtu. Lakini unasema mimi nampenda, moyo umempenda, unamjua? Hivyo unavyoviona ndio unajua, ndio hivyo uhalisia wake sasa. Kwenye ule uchumba ilikuwa sanaa tu, uchumba mtamu kuliko ndoa.
Mm.
Uchumba mnaficha mambo mengi, mnakumbatiana kama super glue.
Mm.
Mnakulana mimate hiyo utafikiri juisi ya Bakhresa. Lakini baadaye mnafika mahali ndio unauona uhalisia wake. Kwa hiyo kama umepata mafundisho utaona huyu ni mwenzangu ana mapungufu, tumekaa kukamilisha mapungufu, tusonge mbele kwenye maisha.
Mm.
Na inategemea pia hata kijana au msichana amelelewa na nani. Akilelewa nyumba ya mgambo, vipigo kila wakati, na anajua hiyo ndio maisha. Akipata mke anadunda tu, ndio maisha. Aliona mamake akidundwa, ameona babake akidharauliwa, hakuna mazungumzo ya amani kwenye nyumba, anajua hii ndio sehemu ya maisha.
Mm. Mm. Paka apigwe.
Lazima apigwe ndio ataelewa. Maana yeye anapigwa tu na yeye. Hata mtu mzima kijana miaka 18 anapigwa ndio ataelewa. Na yeye anajua staili ya maisha ni kudunda tu ndio ataelewa mtu. Unaona?
Okay.
Anapiga kumbe anatumia nguvu zaidi, ameua. Nia inakuwa sio kuua.
Mm.
Nia haelewi njia ya kufikia suluhu katika ile jambo ambalo analiendea.
Yeah.
Kukosa hekima na maarifa wakati mwingine. Maana hekima ni kumaliza mgogoro bila kuanzisha mgogoro mwingine. Sio kwamba migogoro haitakuwepo, ila tunaimaliza bila kuanzisha mgogoro mwingine, ndio maana hekima.
Mm.
Kwa hiyo ile njia ya kufikia suluhisho la mgogoro ndio anapoteza na kuwa hana. Nia ni njema, maliza mgogoro kwenye familia, lakini njia ndio mbaya.
Mm. Ndio mbaya.
Kwa sababu yeye ameona njia wakati mwingine inatumika nyumbani, inatumika kwenye maisha ya familia, lakini hajapata elimu hiyo kwamba huyu ana mapungufu.
Mm. Mm.
Lakini pia umri wa kuoana, watu wanaoana akili haijakomaa, miaka 22 msichana anaolewa.
Mm.
Unaoa unajioa. Kutunza mume, mtoto wa mama mkwe amekataliwa kwa mwenye ndevu sio mchezo. Ana amri yake. Mamake alikuwa anamchapa, wewe sikumchapa. Amekupa mtoto ana ndevu, ana maamuzi yake, akili ikomae.
Mm.
Vijana mfikie mpaka miaka 25 wasichana. Na unaoa msichana ambaye ameondoka nyumbani pia anaanza kujitegemea, ana akili huyo.
Mm. Mm.
Anamhitaji mwenzi. Na mvulana afikie miaka 27, 28, 29, 30.
Mm.
Usioe miaka 40, utazaa wajukuu atakukimbia sebuleni unasinzia.
Mm.
Umestaafu bado anasoma, utatamani kufa huyo. Ada inatakiwa, utauota mshahara.
Mshahara wako umeota usingizini.
Mm.
Na wote kila ujumbe unaingia unafikiwa mshahara. Kumbe cheza mchongo bado pointi 5.
Okay.
Utakufa mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri pia hata umri wa kuoa pia muhimu sana umri.
Ni wa kuzingatia.
Sio ile miemuko ya mwili tu. Hapa hatuendi kwenye miemuko ya mwili.
Mm.
Miemuko ya mwili huwa inaisha kwenye ndoa. Mnakwazana mpaka miemuko ya mwili inakufa. Maana akili inakuwa imekufa, kila kitu kinakufa. Kwa hiyo umri pia ni muhimu sana, akili ikomae. Uone wasichana umechuja wengi matapeli, uone wavulana wengi umewachuja matapeli.
Okay. Mm.
Hata ukienda kuchagua gari, uchagui moja tu, unazunguka kwenye yadi.
Mm. Mm.
We semi tu hapa Kilikuu, unanunua Kilikuu tu, kumbe ulikuwa unataka Prado. Chagua kwanza, pengine utagaili, utaka Kilikuu, hela unao unanunua Prado. Kwa hiyo lazima ufanye kupembua mambo haya.
Upembuzi. Mm.
Ufanye utafiti, usubiri pia umri.
Mm.
Hata jogoo anasubiri mpaka afikie umri wa kupanda.
Mm.
Hawezi kupanda kifaranga uje. Subiri. Wewe kifaranga bado mdogo, miaka 16, 18 unataka kuolewa.
Mm. Okay.
Unajua maana kuoa ni zaidi ya kurusha mzinga.
Mm.
Kulala na mtu anayekoroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kumlea mtu ujue utaachana na lini.
Mm.
Miaka mmeoana miaka 20, mnaishi miaka 80, miaka 60 unakomaa naye.
Mm.
Sio mchezo. Unatakiwa kujitoa sadaka.
Kazi kweli kweli.
Kujitoa alafu mambo yako yote yafe. Kuna watu juu wanaingia kwenye ndoa tabia zao hawajaacha.
Mm.
Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, sababu hiyo mtu ataachana na babake na mamake, ataambatana na mkewe. Kuacha. Kuna watu hawaondoki nyumbani. Japokuwa wameoa lakini kila kitu wanarudi nyumbani.
Wanarudi nyumbani.
Wazazi wana nafasi kubwa au ndugu. Hiyo ndoa inakuwa ngumu sana, mtu wa tatu anaingilia hapo. Hamwezi kwenda. Lakini kuna mambo hayaachi pia, haachi tabia zake. Kabla hujaoa unaweza ukalala hata nje. Kabla hujaoa unaangalia Manchester, kwenye mabanda, banda umiza mpaka saa 7 umeoa.
Mm. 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 Mm.
Ukishaoa ujue angu ife na baki yetu. Na ukishaoa uhuru wako wa binafsi, ule binafsi unakufa.
Unakufa.
Mnapanga pamoja safari ya maisha, unaanza upya. Hiyo ndio vijana inawauzi. Wanaulizwa maswali, aanze upya maisha, kila kitu kife. Yaani ukishaoa kama mtu uliyekufa unafufuka upya.
Upya.
Mnaanza tena. Ndio maana kwa Wakristo unaona wanatembea mwendo ule kama anaanza dede, kama mtoto mdogo. Maana wanaenda ana meremeta.
Mm.
Ile safari inaanza upya maisha. Yaani kama umezaliwa upya.
Mm.
Umekufa tabia zako zote, umekufa siri zako zote, umekufa ubinafsi, unatakiwa uulizwe na ujibu. Wakati mwingine wanawake anakuuliza na anakuhisi, anachachamaa una mwanamke mwingine. Anakuwa mkali, hataki kupika wala kuhudumii. Kwa hiyo hapo sasa wewe umeshazoea ubabe, unapiga unaua.
Okay.
Wakati mwingine mnazoeana. Ndoa nyingine zina shida kwa sababu watu wameshazoeana vijana. Wakati wa uchumba wanajali, umekula, umelala, unaulizwa kila wakati, umeoga. Mimi mtu mzima umri unaniulizaje, si ndio utapeli? Kwani mimi siwezi kuoga? Umepiga mswaki? Umepiga mswaki kwani domo wewe unalisikia linanuka? Mbona wewe unaniuliza? Hiyo utapeli kwenye uchumba. Sasa mkioana,
Mm. Vinapotea.
mwanamume akishaoa anawaza kodi ya nyumba, hela hana, anawaza maisha yamebadilika, hela yake inaisha kwenye wallet. Ameulizwa zamani kwa anakuja na wasela wenziwe nyumba, mke anamkataza sisi wataki hao, muda wa kurudi anaambiwa rudi mapema.
Mm.
Kwa hiyo ule uhuru wake unanyang'anywa ghafla. Anaona kama amekuja mtu wa kumtaabisha. Ukitaka uishi ukubali kufa, vitu vyako vya mwanzo vife, mfe wote, mwanze hatua moja, safari mpya ujue ya maisha.
Uanze upya. Mm.
Ubinafsi ufe kabisa, hapo mtaenda. Ukitenza ubinafsi utaua.
Mm.
Na mwanamke umshindi kwa maneno. Yeye nguvu yake maneno, si nguvu yetu kifua. Ndio maana tunapanuka kifua.
Mm.
Kidomo cha mwanamke kidogo, maneno yake yana nguvu kuliko ubabe wako bouncer. Mwanamke anapanuka nyonga. Anakuwa na mdomo wake na maneno.
Mdomo wake.
Sasa wewe una kifua tu, kwa maneno umshindi. Ubadilike. Tukibadilika tumeoana, tuanze upya, tutaenda, hatutauana. Tukijua kwamba hapa tunaanza safari nyingine. Ni kama vile kwenda daladala, ubadilike.
Mm. Mm.
Ukishaingia tu konda anakuambia sogea. Mkubwa hapangwi. Ukigoma anakuteremsha. Usilete mambo ya nyumbani kwenu hapa. Hapa kuna sheria nyingine.
Kuna sheria.
Ukipanda ngazi utaikuta sheria ya konda.
Mm.
Hata kama hajasoma sogea. Kama hutaki teremka. Mimi nashuka kituo cha karibu sasa, rudi nyuma, utasimama tu.
Rudi nyuma, utasimama.
Wewe nenda nyuma. Mkubwa hapangwi, shika bomba. Lazima ufuate taratibu pale. Ghafla tu. Uwe umekwenda shule, hujaenda shule, kanisani hivyo hivyo.
Utafuata. Mm.
Ukishaingia kanisani, sisi watu tunasema simama bila sababu, hujui kwa ajili ya nini unasimama. Mpaka sisi tuseme kaa, piga makofi, uulizi kwa ajili ya nini, wewe piga tu. Humu tayari kuna utaratibu mwingine wa maisha, kuna tabia nyingine, unaona.
Ukija na tabia zako mu ibada haishi ujue.
Mm.
Tunaanza kupiga praise team mikono juu, hata wazee utafikiri wako gym.
Mm.
Unachoka lakini unasema asiyepiga makofi mchawi, utapiga mwenyewe. Asiyesimama mwanga. Watu wengi tunasema maneno magumu, usimame kwa ajili ya hicho kisimu chako cha kitochi, simama. Unasimamishwa kwa nguvu. Pale tayari kuna utaratibu mpya, na ukioa ukubali ubinafsi ufe. Utaratibu mpya uanze wa maisha. Ule mwendo wa kwenda kuoana ule kutembea taratibu ule ndio unakusisitiza mambo taratibu ya maisha.
Mm. Mm. Okay.
Hautakiwi kukimbia sasa mbio. Hapa tuko pamoja, hakuna aliyetangulia mbele wala nyuma. Wote tuna thamani moja.
Mm.
Tunaanza dede ile taratibu kama tunatembea upya. Hiki ni kitu kilichozaliwa upya.
Okay.
Tukijua hiyo, hakuna kuuana wala magomvi.
Mm.
Na hapo panahitaji mafundisho na elimu.
Sawa. Okay. Sawa. Tumezungumzia kuhusiana na watu hapo kuoa, uchumba na vitu kama hivyo. Tumepata ufafanuzi. Sasa imekuwa ni kama sasa hivi vijana wengi hawataki kuoa, na hii inasababisha kuwe kuna ongezeko la wadada ambao wanafanya biashara ya kujiuza.
Unajua wakati mwingine vijana sio kwamba hawataki kuoa.
Mm.
Vijana hawa wana akili kwa sababu wanajua wanahitaji kutunza familia.
Mm.
Sasa hali ya kiuchumi ni ngumu ujue.
Mm.
Hata akifanya kazi mshahara wenyewe hautoshi, wewe mwenyewe haukutoshi. Alafu unaleta na mtu mwingine, ndio hofu kubwa ipo ujue.
Mm.
Ndio maana lazima tutengeneze sera na mifumo hata makanisani ya kuwawezesha vijana wawe vizuri kiuchumi kiasi fulani unajua.
Mm.
Sasa hivi watoto wanasoma shule nzuri, watoto kuna mambo mengi ujue. Sio kama zamani ukimaliza darasa 7 unapewa shamba la muhogo.
Mm.
Hizi hata wanawake wanatakiwa kujipamba pia.
Unalima. Mm.
Kuna bajeti ya kucha, na bajeti ya kope, yani shughuli kubwa ujue.
Mm.
Kuna bajeti ya nywele. Huwezi kumwacha mke wako kama anagonga kokoto tu wakati wote. Unataka pia apendeze, hata mgonga kokoto anapendeza huyo.
Anapendeza.
Baada ya pale anaenda kujipamba. Sio kwamba kokoto kazi mbaya, lakini huwezi kumwacha ovyo ovyo.
Mm.
Kwa hiyo vijana wanafikiria sana. Kwanza gharama yenyewe ya harusi. Ndio tumewaingiza kwenye tatizo kubwa sana.
Mm.
Ile sherehe ile sio ndoa ile. Ndoa inaishia pale madhabahuni. Tulitakiwa tutoe elimu kwa nguvu sana. Tunawazuia vijana wengine hawana uwezo huo. Tunawaigiza watu wenye uwezo, wana fedha zao, wana mahali pa kupeleka kutapanya huyu.
Mm.
Hawa hatuwezi kuwalaumu watu wenye uwezo. Lakini vijana wengi wamemaliza vyuo, wamemaliza shule, kazi hamna.
Mm.
Wazazi wao ni watu wakulima tu hali ya chini, unajua anatamani kuoa. Vijana wanataka kuoa kweli. Na ndio maana ukitaka kujua ukweli vijana wanataka kuoa, angalia vijana waliozalisha afu wakakimbia wengi.
Mm.
Wanazalisha wasichana wanawaacha wanakimbia. Kile kiwango cha mihemko ya kuwa na mwanamke tayari ulifika, lakini anakimbia kwa nini? Anaona tayari nimeongeza tatizo. Mimi mwenyewe sijitoshelezi, unajua. Mimi mwenyewe maisha yanapaa. Nilete tena na kitoto hapa, nilete na mtu mwingine, anakimbia. Kwa sababu ya hali ya kiuchumi pia.
Mm.
Na hali ngumu ya maisha na mishahara midogo 100,000, upange chumba, utunze watoto, ufanye nini? Kwa hiyo hapo ndio shida. Pengine tungewasaidia vijana, lakini pia wafike hali nzuri ya kiuchumi kwenye manyumba za ibada, tuwawezeshe. Wazazi tuandae kuwawezesha vijana hawa hali nzuri ya kiuchumi, hasa vijana wa kiume.
Mm. Mm.
Lakini pia tuangalie sherehe hizi ambazo wakati mwingine yani imekuwa kama ngoma za Kiswahili kama zamani. Walikuwa wanawalaumu watu wa pwani, hao wanacheza ngoma na maliza hela.
Mm.
Sasa hivi zaidi ya watu wa pwani, unaanza na kitchen party, fedha. Umlete magari ya shemeji, si ya nani, si ya mjomba na babu, mpaka umjue ametokea ukoo gani, naye na gari lake. Unawapakia humo wao falme, kwani hawajapanda magari? Unaona tabu tupu.
Mm.
Ilipokuja corona wakati ule mimi niliona ndoa zilikuwa zinafungwa kirahisi. Nilifurahi sana, vijana wengi walioa wakati wa corona. Hakuna makusanyiko, hakuna nini. Unalisha watu wengi, mchango waliochangia watu wanakula wenyewe. Na wasiposhiba wanalalamika. Leo harusi haina chakula, harusi haina pombe. Yaani wanatutesa, sijui tutafika wapi kubadilisha hili jambo. Wakati mwingine hata we mwenyewe ukikataa unaoa wanakufanyia manguvu.
Mm.
Wewe tuachie sisi. Utafikiri watafanya kila kitu na watakupa hela.
Mm.
Hakuna. Hii gharama hizi za kuoa hizi zinatesa vijana. Ndoa unatoa mahari tu, ukimaliza watu wanakusanyika, vyakula rahisi kwa ajili ya kutambuana, maana ndoa za Kiafrika sio ya mtu mmoja, ni ndoa ya jamii.
Mm.
Mnatambulishana pale, inatosha. Magharama kuanzia kitchen bag party, sijui kitchen party, mnaenda send off, yani gharama, mnabadilisha nguo utafikiri wanamuziki wa Kongo.
Send off.
Kila kitu unabadilisha nywele utafikiri mashindano ya nywele. Yani tabu, unabadilisha kucha mwanamke mpaka unajuta. Mpaka kijana siku ya harusi, kesho harusi hana.